Binti Paula bado anaendelea kuonyesha mapenzi kwa Harmonize ambaye kwa sasa tunamfahamu kama baba yake wa kambo, jambo ambalo limekuja kwa ghafla kweli kweli, huku wengine wakidhani huenda Paula anayafanya hayo yote kwa sababu tu ya maumivu ambayo ameyapata mara tu baada ya Rayvanny kama kushow hadharani, kuexpose kabisa kwamba amerudiana na baby mama wake, huku akionyesha malavu hadharani kupitia Snapchat yake akimposti baby mama wake huyo Faima, lakini kupitia kwenye ile Instagram yake ndo alimaliza kila kitu pale akimsifia kwamba ni mzuri, huku akimrudisha kwenye listi ya marafiki zake pale Instagram, nazungumzia followers, akimfollow kwa mara nyingine tena mara baada ya kumunfollow kwa kipindi kirefu kweli kweli, jambo ambalo Paula kwa kweli lilimfanya paniki kwa maumivu. Lakini sasa maumivu siku zote unafahamu huwa ni ya siku moja tu ama siku mbili, lakini Paula mbona anaendelea? Huenda ni uhuru tu ambao yuko nao kwa sasa, kwa sababu kipindi kile huenda alikuwa anatamani sana kuonyesha ule moyo wa kukunjuka, moyo mkunjufu kabisa, kwamba nimekusamehe mama na nimewapokea wewe pamoja na Harmonize, sina budi kuwakubali kama ndio wazazi wangu kwa sasa, ama kumkubali Harmonize ndiye babangu wa kambo. Kwa kipindi kile alishindwa kufanya hivyo kwa sababu bado alikuwa kwenye mikono ya adui wa Harmonize, unamfahamu Rayvanny. Kwa vyovyote vile Paula asingeweza kufanya chochote kile. Yaani hata kama kweli anampenda mama yake, amesamehe kwa moyo mmoja, amekubali awe na Harmonize, lakini asingeweza kuexpose kwa sababu yupo kwenye mahusiano na adui. Kwa hiyo ndo vile yani huenda alikuwa anafungwa, ila kupitia sasa hivi kwa kuwa mwenyewe Rayvanny amesema kwamba sisi tumeachana, basi yeye ndo maana ameamua kufanya iko kitu kuonyesha yale ambayo yalikuwa moyoni mwake anashindwa kuyaachilia, kwamba nakubali mziki wako Harmonize na nakubali na nafurahi kuwaona ukiwa pamoja na mama yangu. Pengine ndo kitu ambacho sasa hivi anakifanya. Sema tu wengi sana wameenda katika ile issue ya kwamba yani wanamtafsiri kwamba anayafanya yoyote kwa kuwa ameumia, ni kama amepanic hivi. Unafahamu mrembo huyu yuko Dubai kwa sasa. Yes, yuko Dubai. Bila shaka ameenda kufanya shopping kwa ajili ya duka lake, kwa sababu mizigo pale nguo pale dukani kwake huwa anachukua mzigo kule Dubai, na kwa kuwa mama yake yuko busy sasa hivi, yes, ameamua kwenda na rafiki yake, huku mama yake akimwacha kuendelea na baba yake Harmonize. So unafahamu moja kati ya vitu ambavyo Paula alikuwa akivipromote pia ni kuhusiana na hizo nyimbo mbili ambazo ziliachiliwa siku ya jana, nyimbo mbili za Harmonize, ule wa Ameloa pamoja na ule mwingine wa Nitaubeba, na zote tayari zimeachiwa, na moja kati ya kibao ambacho Paula ametokea kukipenda ni hii Ameloa. Ameshaanza kufanya challenge, lakini kitu kikubwa ambacho amekifanya huyu Paula ni hiki hapa ambacho naenda kukifanya sasa hivi, kukisema sasa hivi kwamba ni kama tayari ameshayakubali na anayafagilia kinoma mahusiano ya mama yake. Yaani alipo mama yake naye pia anapenda mama yake kuendelea kuwa na furaha hiyo hiyo. Jana picha ambazo zilikuwa zina trendi zaidi ni hizi picha za Kajala akiwa anaonekana na Harmonize, na bila shaka walikuwa wameenda wote kanisani, kwa sababu hata Paula Kajala kuna kitu ambacho alikiandika kitu cha namna hiyo kwamba after church na issue nyingine kama hizo. Lakini kuna issue nyingine baada ya kanisani, kuna issue nyingine ambazo walikuwa wanazifanya za kimziki kwa sehemu mbalimbali, walikuwa pamoja, lakini katika mavazi yao ambayo wameyavaa unaona kabisa ni ya Kijumapili, ni ya kikanisa kanisa. Sasa Paula akaposti hii picha ambayo Harmonize alionekana na Kajala akiwa kwenye mavazi ya heshima tofauti na siku nyingine ambazo tunawaonaga. Akaandika hivi, can your parent even? Yani akautuuliza kwamba je, wazazi wako wanaweza kuwa kama hivi, pengine kupendana ama kwenda kanisani pamoja, yani kushibana, kuwa na mshikamano kiasi hiki, mahusiano yao kuwa yani ya kirafiki, kwamba kila muda wao unaona tu wanatabasamu, kila muda wanacheka, kila muda ni kama watoto, licha ya kwamba Kajala ni mtu mzima sana kwa Harmonize. Kwa anauliza, wewe wazazi wako wanaweza? Yani wanaweza kuwa kama hivi? Kwa ni kama tayari ameshamuona Harmonize ni mtu, ni furaha tosha kabisa kwa mama yake. Yani ameona kabisa Harmonize anakidhi vigezo vyote vya kuendelea kuwa na mama yake, kwa sababu ameshaona mama yake sasa hivi ana maisha ya furaha. Licha ya hivyo, Yani Harmonize anafanya kile ambacho Kajala anakitaka na anakipenda. Ulishawahi kuanza kama Harmonize anaweza kaingia kanisani? Japo hatuna uhakika juu ya hili kwamba ni kweli Harmonize alienda kanisani kwa siku ya jana. Pengine tu ni baada ya kutoka kanisani Kajala ndo alisubiriana somewhere na wakaamua. Unajua sio siku zote wewe uvae tu zile nguo za nini. Siku nyingine unapiga suti kama hivyo. Yes, sema tu ndo hivyo sasa tukimwona Harmonize amevaa hivyo unaona kama anaenda kwenye issue fulani hivi ya kiserious, pengine ya kiserikali ama ndo hivyo kanisani hivyo, na ndo maana wamemtafsiri hivi. Sasa Kajala amini Paula anatuuliza kwamba je, wazazi wako wewe wanaweza? Yes, wanaweza kwenda kanisani pamoja, wanaweza kupendana kama hivi. Akaweka kopa pale akimtagi Harmonize na akimtagi Kajala. Kiachana na hilo, ndo hivi huko Dubai siku ya jana sijui kama wamelala, maana Paula ameupokea huo wimbo ameloa na kuufanyia challenge muda huo huo akicheza na huyu rafiki yake ambaye alienda naye huko Laina huyu huko Dubai. Sasa Harmonize naye amependa kitu ambacho amekifanya mtoto wake Paula, na sasa hivi tunamuona Harmonize haufii vile vile kumposti Paula kama ambavyo ilivyokuwa mwanzoni, na tutarajie kuona picha ya pamoja baba, mama na mtoto. Tuendelee kuona bata la pamoja akiwemo Paula ndani yake, kwa sababu Paula ni kama alifungwa hivi miguu, mikono, kila kitu alivyokuwa na Rayvanny, kwamba alikuwa anashindwa kufanya hivi vitu ambavyo yeye alikuwa anatamani kuvifanya, unaelewa? Hata kama alikuwa anafanya kwa kuibiaibia, yani hataki kuonekana ili watu wasitafsiri hivyo mapema kweli. Kwa hiyo kwake yeye imekuja kwa kipindi hiki na ndo maana anafurahia kweli kweli. Hata huu wimbo hapa ameusapoti. Yes, amefanya challenge, ameloa, ameandika ameloa out now, Kajala and Harmonize. Harmonize akapost hiyo video ya Paula ambayo amecheza huo wimbo ameloa akiwa na rafiki yake kule Dubai. Then akaandika favorite song, yani her favorite song Young CEO. Akamtagi rafiki wa Paula pale Laina, utalala kweli leo? Akacheka. Yani kwa vurugu la Paula kuonyesha kwamba ameupenda kweli kweli huo wimbo wa Ameloa. Lakini pia moja kati ya wimbo ambao anaupenda zaidi ni ule wa Deka ambao alishinda nao, alikesha nao, anauimba kweli kweli na kucheza siku 2-3 zilizopita zile ambazo watu ndo walifikiria pengine anafanya hivyo kwa kumkomoa Rayvanny ama kwa kuvujisha siri za Rayvanny kwamba alikuwa hamdekezi mtoto wa kike, wakati mtoto wa kike sifa yake ni kuringa. Kwa hiyo hapa Harmonize ni kama ameappreciate hivi na amemposti Kajala akiwa anacheza wa wimbo akisema, akimwambia, akimchokoza huyu rafiki wa Paula akimwambia utalala kweli, maana bidada akishikilia jambo lake lazima liende. Haikuishia hapo, huko huko Dubai Paula akaposti tena record nyingine akiwa anacheza huo wa Ameloa, akamtagi Harmonize. Harmonize akariposti ile posti yake hivyo yani. Kwa hiyo hata Harmonize sasa hivi haoni shaka yoyote kumposti mtoto wake, na vile ndo alisema ni kama twin wa mtoto wake Zuu. Kwa mahuba ni kama lote, familia imerudi, familia imekamilika, na ni jambo ambalo wengi pengine walikuwa wanalisubiri kwa hamu. Tena tusema tu ndo hivyo, kila mmoja anawaza in negative kwamba wewe Paula unamlegezea Harmonize sasa hivi, sasa subiri kitu kitakachokuja baadaye, wakati vile mlivyokuwa mnaishi ndio vizuri zaidi, kwa sababu mtu kama wewe ukimpa mwanya tu anaweza akarudi kule kule ama akafanya mambo mengine, wakati pengine wameshaweka vizuri mambo yao na misimamo yao, na usifikirie kwamba kinaweza kikatokea tena kitu kama kile ambacho kilitokea baina ya Harmonize na Paula. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Paula anatuuliza, yani wazazi wenu nyie wanaweza kuwa kama walivyo wazazi wake yeye, yani wako kama wazazi wake yeye. Kwa yani ameshamchukulia Harmonize sasa hivi kama ni baba yake kabisa, na alimuita baba siku ile, akamwambia kwamba baba, kwenye huu wimbo yani umefunika bana, yani umeua, unaweza mpaka, yani unajua mpaka unajua tena. Alimuita hivyo kwa kumpongeza kweli kweli. Kwa ndo hivyo, ndo mambo ambayo yanaendelea huko. Wewe ulitarajia kuona Paula akili yake ingebadilika kiasi hiki, japo ni ghafla, lakini hakika huko tunapoelekea tutaona mengi na kuyashuhudia mengi. Achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakie.